Bulletins right here on KTN. In Mombasa, a section of Muslim leaders, religious leaders, have strongly opposed a recent Supreme Court ruling allowing children born out of wedlock to inherit from their deceased fathers. Speaking during a press conference, the cleric said the decision violates Islamic law and undermines the jurisdiction of Kadhi courts. Sheikh Abu Katada, chairperson of the Pwani Patriotic Religious Leaders, expressed concern that the ruling disregards constitutionally recognized religious freedoms and called for government's intervention to protect the application of Islamic personal law.
Tunaomba Supreme Court iweze kureview hii hukumu ambayo kwamba imetolewa siku ya jana, kwa sababu pia tunachelea isije siku za usoni ikasababisha labda maafa zaidi ama umwagikaji wa damu, kwa sababu ni masala ambayo kwamba inagusa imani, inagusa dini yetu ya Uislamu. Ni sheria ambayo kwamba hakuiweka mwanadamu, ni sheria aliyoiweka muumba wa mbingu na ardhi, nani anayefaa kurithi katika Uislamu.
Pia ni makosa constitutionally, kwa sababu ni issue ambayo lazima iwe debated, ipitie parliament, ipitie kwa watu consensus, watu waamue watakalofanya. Sisi tumesimama hapa leo kusema kwamba japokuwa ni Waislamu wamesimama hapa, lakini tuna watu katika members katika group zetu ambao si Waislamu pia wako na sisi, wanasema kwa jambo hili sisi pia tukulipendelea, na ni haki yenu kama Waislamu msimame mpinge jambo hili. Tunasimama leo tunatuma hii message kwa Supreme Court. Hili jambo walifanya ni makosa sana katika dini yetu, na ikiwezekana waweze kulireconsider tena.
We are going to get 1 million votes petition against the three judges who sat with the Supreme Court ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili la mirathi lisiingiliwe na Supreme Court, liachiwe nani? Chief Kadhi. Kwa hivyo tuna Chief Kadhi. Kwa nini tuna Chief Kadhi Court? Why is the Chief Kadhi Court and then Supreme Court is overruling the Chief Kadhi?